السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-akhyar wa miftah bab al-yasar Sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabi al-akhyar adada ni'ma Allahi wa afdali.
Amina.
Faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwata al-kiram, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma, sio mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumeanza na safari yetu katika maisha ya mwanadamu, katika safari yake ya kwanza katika maisha yake ya duniani, tukavuka tukaja katika safari yake ya pili, maisha ya barzakh, alafu tukaja tukaingia katika maisha baada ya yeye kufufuliwa. Tukaeleza juzi, tumeeleza an-nafkhatu al-ula wan-nafkhatu thaniya wan-nafkhatu thalitha. Hayo ndio tulieleza. Tumeeleza mpulizo wa kwanza wa Israfil aliyopuliza, mpulizo wa pili tukaeleza kwamba mpulizo wa pili liswaqi, kwa ajili ya ulimwengu wote kufariki. Alafu mpulizo wa tatu lilba'thi, an-nafkhatu thalitha lilba'thi, mvuvio wa tatu ni kwa ajili ya watu kufufuliwa. Wa fi khabarin akhar, katika hadithi nyingine tuliyoisoma, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, idha ahya Jibrila wa Mikaila wa Israfila, wakati Mwenyezi Mungu akimpatia wahi Jibril, Mikail wa Israfil, fayanziluna ila qabri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watateremka katika kaburi la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maahum alburaq, alafu watashuka wakiwa pamoja na nani? Alburaq, farasi wa mtume. Wa hulalun min aljanna, na nguo za peponi katika kaburi la nani? La mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watanshaqu anhu al-ardu, na ardhi pale pale wakati mvuvio wa pili wa tatu ukipulizwa, hapo ndipo mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tanshaqu anhu al-ardu, ardhi itapasuka. Fayandhuru ila Jibril, alafu baada Rasulillah sallallahu alayhi wasallam idha kharaja min qabrihi yandhuru ila Jibril, atakuwa anamwangalia nani? Jibril alayhi salam. Fayaqul, atamuuliza Jibril, fayasal Jibril, ya Jibril, ma hadha al-yawm, hii ni siku gani ya Jibril? Ma hadha al-yawm? Fayaqulu alayhi Jibril, atamjibu na kumwambia hadha yaumul qiyama, hii ni siku ya kiyama. Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam bado atakuwa na mshangao, bado Jibril atamjibu na kumwambia hadha yaumul haqa, hii bado ni siku ya kiyama. Hadha yaumul qari'a, hii bado ni siku ya kiyama. Ya Jibril, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atamuuliza mtume, ya Jibril, ewe Jibril, ma fa'ala Allahu bi ummati, ummati wangu Mwenyezi Mungu amewafanyia kitu gani? Ma fa'ala Allahu bi ummati, ni kitu gani Jibril, mtume Mwenyezi Mungu amewafanyia umma wangu? Fayaqulu Jibril, Jibril atamjibu na kumwambia abshir fa innaka awwalu man tanshaqu anhu al-ardh, hebu kuwa na furaha ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni wa kwanza ambaye kwamba ardhi Itakayopasuka. Hakuna kiumbe chochote ambaye kwamba atakayetoka wa kwanza zaidi yako wewe. Ni furaha iliyoje ewe Mtume Muhammad. Thumma ya'muru Allah ta'ala Israfil, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwamrisha Israfil, fayanfukhu fi sur, alafu atapuliza parapanda, fa idhahum qiyamun yanzurun. Thumma raja'na ila hadithi, kisha tukirudi katika hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu, tukirudi katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, qala, amesema fayakhrujuna minha siraan, wakati Israfil akivuvia ama akipuliza hiyo parapanda, fayakhrujuna minha siraan ila rabbihim yansilun, watatoka hao binadamu bani Adam, yakhrujuna ala quburihim yansilun siraan, tena kwa haraka, huku wanakimbia kimbia, yule anaelekea mashariki, yule anaelekea magharibi, yule anaelekea kaskazi. Yani yakhrujuna min quburihim hufatan uratan, watatoka katika makaburi yao hali ya kuwa wako uchi, tena hali ya kuwa hawana viatu, watatoka miguu chuma. Thumma yaqifuna mawqifan wahidan miqdara 70 aman, alafu watasimamishwa sehemu ambayo kwamba watakaosimamishwa 70 aman, kwa miaka 70. La yanzuru Allahu ilayhim, Mwenyezi Mungu wakati huo hatakuwa anawatazama binadamu. Wala yaqdi bainahum, wala Mwenyezi Mungu hatahukumu kwa hiyo miaka. Fayabkuna, wanadamu watakuwa wanalia, hatta tanqati'u dumua, mpaka machozi yao yatamalizika, watalia mpaka machozi yatamalizika. Alafu anasema thumma yakunu daman, baada ya kukatika michozi, machozi yatabadilika, yatakuwa ya damu. Wayarakuna, alafu baada ya hapo itakuwa wakati huo jua liko karibu kiasi wa dhiraa. Wayarakuna, alafu watatokwa na jasho kiasi ambacho kwamba hata yablugha dhalika minhum, mpaka kiasi ya kwamba jasho lao litawafikia bi an yuljimahum, zitafika mpaka katika vinywa vyao. Wa an yablugha al-adhqan, alafu wengine vitafika katika videvu vyao al-adhqan. Alafu thumma yad'una ila al-mahshar, alafu baada hapo wataitwa, sababu kila mmoja atakuwa anapata tabu kwa dhiki ya jasho analolipata, kama venye ambavyo kwamba mtu akiingia baharini huku akizama yuachapachapa yale maji, ndivyo ambavyo kwamba mtu kulingamana na maasia, biqadri maasiyati fi dunya alladhi faala fi hadhihi alalami ulwi alurq, lile jasho ambalo kwamba litakuwa kiasi ambacho kwamba linafinika mdomo. Sasa itakuwa hauzipati vizuri pumzi zako, mara wazama, na ni jasho lako wewe mwenyewe. Alafu thumma yad'una ila almahshari, kisha wataitwa katika uwanja wa mahshar. Ni uwanja ambao kwamba ndio malipo yataanza hapo, ndio uwanja ambao kwamba hesabu zitaanza, ndio uwanja ambao kwamba watu itakuwa kila mmoja atakuwa anasubiria kitabu chake. Fa idha ijtamaa alkhalaiqu kulluhum, viumbe wakikusanywa wote katika sehemu moja, aljinnu walinsu, iwe ni majini na binadamu, wa ghairuhum, na wengine wasiokuwa binadamu, tukimaanisha alhayawanat, adaba, wote hao sayuhsharu, watakusanywa bimakanin wahidin, mahala pamoja. Watanzilu malaikatu samai dunya, malaikatu sama fayanziluna, watateremka kamathali man fil ardi, watateremka kiasi ambacho kwamba namna duniani walivyokuwa na idadi yao, basi malaika pia watashuka kulingamana idadi waliokuwa nayo.
Fa akhadhu maswafahum, watachukua swafu zao. Faqala lahum nnas, watu watasema na kuwauliza. Fayasaluna nnas, watu wataanza kuwauliza, afikum rabbuna, afikum rabbuna, je, mola wenu, je, mola wetu yuko pamoja nanyi? Yani afikum amra rabbina bilhisabi, je, amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya hisabu, je, iko pamoja nanyi? Mmekuja na hisabu za Mwenyezi Mungu? Mmekuja na kitabu cha Mwenyezi Mungu? Qalu, malaika yaquluna, fayujibuhum, watawajibu la, hapana. Wa huwa yati, yeye Mwenyezi Mungu yuaja. Yani yati amruhu bilhisabi, maana yake amri ya Mwenyezi Mungu ya hisabu itakuja hivi karibuni, usiwe na haraka, sasa hivi itafika amri ya Mwenyezi Mungu. Thumma yanzilu ahli samai thaniya, tumesema ahlu samai alula watateremka, watu malaika wa mbinguni wa kwanza katika wingu wa kwanza watashuka, alafu watapanga swafu, alafu yanzilu ahlu sama, watateremka watu wa mbingu athania ya pili, pia na wao watashuka, alafu watapanga swafu. Fayaqumuna saffan, alafu watapanga swafu khalfa ahli samai ad-dunya, katika watu ambao malaika waliopanga katika swafu ya kwanza, wao watakuwa swafu ya pili. Alafu thumma tanzilu malaikatu samai thalitha, hivyo hivyo samau thalitha malaika watashuka, hatta tanzilu malaikatu samawati sab'i, hivyo hivyo mpaka malaika wa mbingu ya saba watashuka huku wakipanga swafu. Swafu ya kwanza itapanga, swafu ya pili itapanga, swafu mpaka swafu ya saba. Qala alfaqih, wanazuoni wa fiqhi wanasema inna Allaha ta'ala ya'muru samaa dunya, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka ataamrisha malaika samaa dunya, fatanshaqqu bima fiha min almalaika, mbingu zitapasuka alafu malaika watateremka. Fayanziluna fayahituna bil ardi waman fiha, hao watateremka na watashuka katika ardhi. Thumma thaniyata waman fiha, alafu watakaofuatia wa pili. Thumma thalithata waman fiha, alafu watatu malaika wa mbingu ya tatu nao watateremka. Thumma rabi'ata, kisha malaika ya mbingu ya nne watateremka. Thumma alkhamisata, kisha malaika wa mbingu ya tano pia na wao watateremka. Thumma sadisata wa thumma sabi'ata wa man fiha, mpaka mbingu ya saba. Alafu hatta yakunu sab'ata sufufi, mpaka zitakuwa ni swafu saba. Baadhuhum, baadhi yao, fi jawfi baadhi, baadhi yao watakuwa ndani ya wengine, itakuwa wamekaa kwa swafu moja. Alafu wa ahlul ardi la yatuna qatran min aqtariha, kiasi kwamba wale ambao kwamba wako katika ardhi hakuna njia wala hakuna namna wana uwezo wakatoroka, kwa sababu itakuwa malaika wameizunguka hii ardhi tena kwa safu saba. Kila akienda huku atakuta safu saba za malaika, akienda kaskazi atakuta safu za malaika, akikimbia huku atakuta safu za malaika saba, akikimbia huku atakuta safu za malaika saba, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotwambia katika Suratul Rahman, ya ma'shara aljinni wal insi, enyi kongamano la majini na binadamu, in istata'tum, lao mkiweza, an tanfudhu min aqtari samawati, kupenya katika majimbo ya ardhi, katika majimbo ya mbingu saba na ardhi saba, kuzipenya hizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua hapa hakuna yote kiumbe chochote atakayekuwa na uwezo wa kupenya. Sasa Mwenyezi Mungu anasema in istata'tum, lao mtakuwa mwaweza, an tanfudhu, kupenya, min aqtari samawati wal ardh, famfudhu, penyeni. Halafu Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, la tanfudhuna illa bisultan, hakuna yoyote ambaye kwamba ana uwezo wa kupenya Katika hizo swafu ambazo kwamba malaika wamezipanga, isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akaendelea waqala ta'ala wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bilghamami wa nuzila almalaikatu tanzila. Hiyo ndio siku ambayo kwamba mbingu zitapasuka pasuka, malaika watateremuka kuteremuka kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu baada ya kuteremka malaika, Mwenyezi Mungu, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yakulu, atasema, ya ma'shara aljinni wal insi, enyi kongamano la binadamu na majini, inni qad nasahtu lakum, mimi nimewapatia naswaha wakati mulikuwa maisha yenu ya duniani. Fa innama, hakika si jambo lingine, hiya a'malukum fi suhufikum, amali zenu ambazo kwamba ulikuwa ukizifanya ulikuwa katika dunia, basi ujue yamo katika vitabu vyako. Faman wajada khairan, yoyote atakayepata khairi, falyahmadillah ta'ala, basi ni amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, na yoyote atakayepata kinyume ya hayo, fala yalumanna, basi asitulaumu, basi alaumu illa nafsa, ailaumu nafsi yake yeye mwenyewe, kwa sababu wewe umepatiwa umri, ulikuwa katika dunia, umri wako umeufanyia nini? Maisha yako ya duniani, namna Mwenyezi Mungu alivyokupatia siha zako, wewe umeutumia vipi? Fala talumanna, usitulaumu. Basi Mwenyezi Mungu atuambia ilaumu hiyo nafsi yako. Thumma yaamuru Allah ta'ala, kisha baada hapo Mwenyezi Mungu ataamrisha bijahannama, ule moto wa Jahannam, fayakhruju minha unukun sati'un mudhlimun, pale katika moto Mwenyezi Mungu ataamrisha kutatoka shingo, shingo hilo litakuwa sati'un, linangara, alafu mudhlimun, alafu litakuwa limefinikwa na giza. Shingo kubwa litatoka katika moto wa Jahannam. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu alafu atasema, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan, kwani mimi nyinyi binadamu sikuwapatia ahadi, sikuwakemea kuwa mimi msimwabudu shaitan, alla ta'budu shaitan, mimi sikuwakemea hayo mambo kuwa msiwaabudu hizi vitimbi vya mashaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, mimi niliwaambia kama huyu shaitani ni adui mkubwa kwenu nyinyi, sikuwaambia. Wa anibuduni, na pia vile vile nikawaambia kuwa muniabudu mimi Mwenyezi Mungu. Hadha siratun mustaqim, na wakati mkiniabudu mimi, hii ndiyo njia ambayo kwamba imenyoka, ndiyo njia ambayo kwamba iko sawa. Lakini nyinyi mkaenda kinyume, mkaabudu shetani. Mwenyezi Mungu akaendelea katika surati Yasin akasema, walaqad adalla minkum jibillan kathiran, huyo sheitani amewaharibu na akawapoteza watu wengi sana katika nyinyi. Alafu atasema hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, huu ndio moto ambao kwamba mulikuwa mkiahidiwa, ule moto ambao kwamba mlikuwa mkielezwa, moto uko sampuli hili, moto ulikuwa sampuli huu, sasa ndio leo umeufikia. Ule ulikuwa umeahidiwa, sasa leo hatimaye umeufikia. Hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun. Alafu Mwenyezi Mungu atasema islauha alyawma bima kuntum takfurun, leo sasa imefika, ingieni katika moto wa Jahannam, bima kuntum takfurun, kwa yale ambao kwamba mulikuwa mkifanya nini, mkiyakufuru. Fajathu al-umam, hapo hapo wakati watu wakisikia aya kama hini, fajathu al-umam, watapiga magoti watu na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, takuwa ni too late. Wa huwa qauluhu ta'ala, na ushahidi kuona kwamba binadamu wakati huu watapiga magoti ili kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu anatuambia tara kulla ummatin jathia, Utaona umma wote, iwe ni umma ambao kwamba wametutangulia na umma ambao kwamba utakaokuja baadaye. Tara kulla ummatin jathia, utaona umma wote wamepiga magoti. Kulla ummatin tudaa ila kitabiha, kila umma watakuwa wanapewa kitabu chake, kila umma. Fayuqdha Allahu ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu atahukumu baina khalqihi, kati ya viumbe vyake. Wayaqdi baina alwuhush walbahaim, Mwenyezi Mungu atahukumu kati ya wanyama wa pori na wanyama ambao kwamba wanaishi katika bara. Hatta innahu la yantakimu lishati aljamma, mpaka atalipiza kisasi yule mbuzi ama kondoo ambaye kwamba hakuwa na pembe, atalipiza kisasi minashati alquranaa, kwa wale mbuzi ambao kwamba walikuwa na pembe. Mbuzi ambao kwamba alikuwa akimnyanyasa na kumpiga na zile pembe zake na kumdungadunga, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatoa hukumu yake, atamwambia yule ambaye kwamba hana pembe atahukumu, atakuwa na pembe. Yule ambaye kwamba alikuwa na pembe duniani hatakuwa na pembe, alafu atapigwa na yule ambaye kwamba alikuwa na pembe, atalipiza kisasi. Hivyo hivyo katika sisi wenyewe binadamu. Thumma yaqulu, kisha Mwenyezi Mungu baada ya hapo akihukuma wanyama wote, kama ni wanyama walio katika msituni, pia na wao watahukumiwa. Yule ambaye kwamba alikuwa akiwala wenzake, na wao na yeye atajeuzwa, na yeye atakuwa afanya nini? Yualiwa. Alafu baada akimaliza hii hukumu, Mwenyezi Mungu atasema kuni turaban, kama aya iliyokuja kafiri wakati huo Mwenyezi Mungu akisema kuni turaban, wanyama wakuwe mchanga. Kafiri atasema ya laitani kuntu turaba, anatamani na yeye angelikuwa mchanga. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya adhabu. Inna adhab Allahi shadidu, adhabu ya Mwenyezi Mungu wakati huo itakuwa ni kali. Kila mmoja atakuwa na wasiwasi, hata yule mwema ambao kwamba alikuwa anaona kama yeye alikuwa alifanya mema, pia na yeye atakuwa leo ni hatari leo. Hajui kwamba itakuwa kama mitume wenyewe watakuwa pia na wasiwasi, itakuwa wewe ambao kwamba ulikuwa mwema. Ya laitani kuntu turaba. Kafiri atatamka, atasema natamani na mimi ningelikuwa mnyama na mimi nikageuzwa mchanga. Waruya Nafi'un an Ibn Umar radhiyallahu anhu. Tukiendelea hadithi iliyopokewa na Nafi' an Ibn Umar, kumpokea Ibn Umar radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kumpokea Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, yasema yuhsharu nnasu, watu watakusanywa, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kama waladtahum ummahatuhum hufatan uratan, watu watakusanywa alafu watatoka kana kwamba kama walivyozaliwa na mama zao. Bimaana mamako amekuzaa haukuwa na viatu, wala amekuzaa haukuwa na nguo. Vivyo hivyo utakusanywa katika almahshar ukiwa uchi. Na Aisha siku moja aliposikia hii story akamuuliza, faqalat Aisha, na Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrijal wan nisa, wanaume na wavulana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, naam, ndiyo, wanaume na wanawake watakuwa uchi. Na Aisha akasema, wa sawatah, ni aibu iliyoje sasa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjibu akamwambia, yanzuru ba'dhuhum ila ba'dhi. Bado na Aisha alikuwa bado yaendelea kumuuliza, yanzuru ba'dhuhum ila ba'dhi. Kwa hiyo itakuwa wakati huo kila mmoja atakuwa anamwangalia mwenzake, kila mmoja anamwangalia, huyu yukoje huyu? Itakuwa ni hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fadharaba ala mankibaiha. Kwanza Mtume akampiga katika bega lake, Akamwambia Nana Aisha, kuwa mpole kwanza, usiwe na haraka wala usianze kubabaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yabnata ibni Abi Quhafa, ewe binti wa Abi Quhafa, shughila nnasu, wakati huo watu watakuwa wamejishughulisha, yaumaidhin anin nadhari, ya kuwa wakati huo watu hawatakuwa wanaangaliana wao kwa wao, washakhasu bi absarihim ila samai, watakuwa macho yao yamekodoa yanaangalia mbinguni, yatakuwa wanaangalia hukumu na hesabu namna zinavyotoka. Kila mmoja akili itakuwa haistai, ukigusa mwenzako itakuwa hakuna mambo yako, itakuwa niache niache. Kila mmoja atakuwa anaangalia lile lililompeleka pale, hajui kama amali zake zitakuwa zampeleka motoni ama hajui amali zake zitakuwa zinampeleka peponi. La yakuluna. Alafu Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mawqufina, watakuwa wataishi katika hicho kisimamo 40 sanatan, miaka mingapi? 40, in 40 years. La yakuluna wala yashrabuna, hawali wala hawanywi vinywaji, hakuna vinywaji wala hakuna chakula in 40 days, kwa siku ngapi? 40. Alafu faminhum, miongoni mwao man yablughu al-araqu qadamaihi, tumeeleza. Alafu katika jasho ambalo kwamba wapo miongoni mwao jasho lao litawafikia katika nini? Qadamaihi, zitakuwa katika unyayo wao kulingamana na matendo yao. Wa minhum, na wapo miongoni mwao man yablugha saqaihi, kuna ambao kwamba jasho litafikia katika miundi yao. Alafu wa minhum, na miongoni mwao man yablugha, na wapo ambao kwamba yatafikia batnahu, matumboni yao. Jasho litakuwa wametokwa na jasho mpaka yatafikia wapi? Katika matumbo yao. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu min tuli al-wuquf, na miongoni mwao wapo watu ambao kwamba jasho zao zitatoka mpaka itafikia kwa vinywa vyao. Na hawa ndio wale ambao kwamba walikuwa wakifanya madhambi mengi sana. Alafu thumma taqumu almalaikatu hafina min hauli alarshi, alafu baada hapo malaika watasimama wakiizunguka arshi ya Mwenyezi Mungu. Fayamuru Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu ataamrisha munadian, ataamrisha yule mwenye kunadi, fayunada, alafu atanadi aina fulani, aina fulani. Kutasikika sauti kwa ulizwa aina fulani, yuko wapi fulani, yuko wapi fulani. Tayari majina yashaanza kuitwa sasa. Alafu atasema fayushrifu nnas, watu wataangalia kwa makini. Sasa kila mmoja itakuwa ameconcentrate, anaangalia, haya, tayari jina fulani tayari ishaitwa, jina la fulani itaanza ishaitwa, Muhammad ashaitwa huko, haya yule Said ameitwa, haya majina tayari yashaanza kuitwa. Wayakhruju dhalika almunadi, alafu yule mwenye kuita atasonga mbele, min dhalika almawqif, katika mahala aliposimama. Fa idha waqafa baina yaday rabbil alamin, alafu akisimama mbele ya Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote, qila, kutasemwa aina ashabul madhalim, wataulizwa wako wapi wale waliodhulumiwa? Aina ashabul madhalim, wako wapi wale waliodhulumiwa? Fayunaduna rajulan rajulan, kila mmoja ataitwa mmoja baada ya mwingine, mmoja kila ambaye kwamba aliyedhulumiwa. Wewe Saidi, wewe umedhulumiwa na mtu fulani, njoo. Ataitwa yule ambaye kwamba aliyedhulumu na aliyedhulumiwa, wote wataitwa. Alafu Mwenyezi Mungu inaendelea anasema fayukhadhu min hasanati dhalimi, kutachukuliwa kwa sababu itakuwa la dirhama, wakati huo hakuna dirham wala fulus, hakuna pesa. Itakuwa fayukhadhu min hasanati, yatachukuliwa mema yako, alafu fatudfa'u ila man dhalamahu, atapewa kwa yule ambaye kwamba ulikuwa ukimdhulumu. Bimaana wewe Saidi umemdhulumu Muhammad, wewe Saidi mema yako yatachukuliwa, Kila mtu kama umemdhulumu shilingi 500, yale mema yanachukuliwa kwa kiasi ya 500, yanachukuliwa yanapewa nani? Muhammad. Yaya, kumbe umedhulumu karibia watu karibu 10. Kila moja sasa hapo anaitwa, yanachukuliwa mema yako, anapewa Saidi, anapewa Muhammad, anapewa nani Adnani, anapewa Mursa, anapewa kila mmoja atakuwa anachukuliwa yote. Yakimalizika yale mema yako, sasa yanachukuliwa yale maovu ya yale ambayo kwamba alikuwa akiyafanya hapo. Kuna yale mitelezo mitelezo ambayo kwamba alikuwa akifanya madhambi, yanachukuliwa yale madhambi yao, unabandikwa wewe. Alafu ikaendelea watudfa'u fa yawma idhin la dinara wala dirham. Hiyo siku hakuna mambo ya malipo ati ya pesa wala dirham, hakuna. Hiyo itakuwa ni mema kwa mema, ovu kwa ovu. Illa ukhidha min alhasanat, isipokuwa itachukuliwa katika mema, warudda min asayiati, alafu kama mema yamemalizika yale maovu unarejeshewa wewe. Faturaddu alayhi fa idha furigha min hasanati, yakimalizika yale mema yako, qila lahu irji ila ummika alhawiya, kama tukisoma Suratul Qari'a, alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yaqumu an-nasu kalfarashil mabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kama yule ambao kwamba wizani wake ulikuwa sasa hawa ambao kwamba walikuwa wakidhulumu watu, mema yao yote yakagawanywa yakafikia sasa, huyu atakuwa hana jema, atakuwa tayari ana maovu chungu mzima. Sasa pale pale atanadiwa, nenda kwa mamako Hawiya, ingia motoni. La dhulma alyawma, leo hakuna mtu ambaye kwamba atakayedhulumiwa, kila mmoja atapata haki zake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, sari'ul hisabi, ni mwepesi katika kuhesabu. Sari'ul mujazati, ni mwepesi katika kulipa malipo. Fala yabqa yawmaidhin, hakuna yoyote siku hiyo atakayebakia. Malakul muqarrab, iwe ni mtu ambaye kwamba alikuwa akifanya mema zaidi, wala nabiyun mursal, wala mtume ambaye kwamba ametumilizwa, wala shahidu, wala mtu ambaye kwamba amekufa ni shahidi, illa isipokuwa dhanna la yara min shiddati aladhabi alla yanju man asamahu Allah, isipokuwa kila mmoja iwe ni mtume iwe ni shahidi, iwe kila mmoja atakuwa anakimbilia nafsi yake, ya Rabbi nafsi, jamani, kila mmoja hapo atakuwa anaziomba dua zote hapo, hajui kama yeye ata kitabu chake atapewa min ashabi shimal ama min ashabi yamin, hajui wakati huo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia hadithi iliyopokewa na Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kumpokea Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie yeye, annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam yosema, la tazula qadama abdin, unyayo wa mwanadamu hautoondoka hiyo siku, hata yusala, mpaka aulizwe an arbaati. Na nafikiri haya mimi nishawahi kueleza. Mwanadamu siku hiyo unyayo wa mwanadamu yote hautoondoka mpaka aulizwe mambo mangapi? Mambo manne. Jambo la kwanza ataulizwa an umrihi fima afnahu, ataulizwa kuhusu umri wake ameutumia vipi, na haya nishawahi kuyaeleza. Jambo la pili ataulizwa wa an jasadihi, kiwiliwili chako, huo mwili wako wewe umeutumia vipi? Jambo la tatu ataulizwa wa an ilmihi, ataulizwa ilmu yake, fima amila bihi, ilmu yako wewe umeifanyia kazi gani? Umeitumia vipi elimu yako? Umeieneza vipi elimu yako? Na swali la mwisho ataulizwa wa an malihi min aina iktasabahu, ataulizwa mali haya na shilingi hii, shilingi 10 hii ama milioni hizi, Wewe umezichuma kwa njia gani? Umezitafuta kwa njia gani? Wa fima anfaqahu, na umezitoa vipi? Umezigawanya vipi? Umezifanya fanya vipi? Hayo yatakuwa ni maswali utakaoulizwa hiyo siku ya Kiyama. Tumalize na hadithi ya mwisho, sababu bado maelezo ni mengi. Wa an Ikrima, hadithi iliyopokewa na Ikrima radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qala, atasema innal walida, hakika mzazi siku hiyo, yataallaku biwaladihi yawm alqiyama, atakwenda kwa mtoto wake hiyo siku ya Kiyama, kwa sababu anaona sasa, leo mimi sijui itakuwaje, mke wangu yule kule, baba mtoto wangu yule kule. Ataangalia watoto wake wote namna anatafuta namna ya kuokoka. Lakini tukisoma suratu Abasa inasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Hiyo siku kila mmoja atakuwa anamkimbia mwenzake. Sasa baba siku hiyo, hadithi iliyopokewa na Ikrima anasema baba atamfuata mtoto, atamwambia ya bunayya, ewe kijana changu, kuntu walidan, mimi nilikuwa ni babako, fi dunya, wakati nilikuwa duniani. Fayuthni alayhi khairan, atakuwa anamsifu huyu yule kijana chake kwa sifa nzuri nzuri, ili kumpumbaza angalau basi atampatia chochote kwake. Alafu atamwambia fayaqulu lahu, atamwambia baba kumwambia mtoto, ya bunayya ihtajtu, mimi nahitaji ila mithqali dharrati min hasanati, nahitaji tu hata kama ni mithqala dharra, hata kama ni midhara moja tu ya jema lako, angalau uniganyie tu, unipatie kama hadia. Mtoto atamwambia baba, kwanza ataendelea, la'alli anju mimma tara, huenda ikawa nitaokoka kulingana, nafikiri waona wewe mwenyewe hali iliyoko hapa ya mahshara, waiona kila mmoja yuko vipi. Naomba basi angalau nipate hilo jema la mithqala dharra, la'alli anju mimma tara. Fayaqulu lahu waladahu, yule mtoto atamjibu baba yake kumwambia, inni atakhawafu ala nafsi mithla alladhi takhawafta, mimi vile vile naogopa, natetemeka hapa kama venye ambavyo kwamba wewe waogopa, mimi vivyo hivyo mimi naogopa. Mtoto akamjibu akamwambia, fala utiqu an utika shay'an, mimi siwezi kukupatia chochote. Kila mmoja afanye amali zake, mtoto atakwenda zake, ataangalia mambo yake, baba atakwenda tena kwa mkewe. Thumma yataallaqu bizaujatihi, atakwenda kwa mkewe. Yote anatafuta nini? Anatafuta msaada wa kuongeza ongeza. Anajua akipata hapa dhara moja, akipata na hapa dhara moja, hiyo atakuwa anasonga. Sasa mtoto amekosa, inabidi aende wapi? Kwa mkewe. Thumma yataallaqu bizaujatihi, atakwenda kwa mkewe. Fayaqulu laha, atamwambia na kumuuliza, ya fulana, ewe Fatima, ewe Sauda, ewe, ataanza kumsifu, kumpatia sifa nzuri nzuri. Fayuthni alaiha, atakuwa anamsifu majina mazuri mazuri, ili ampoze moyo wake, angalau eti apate kupata jema. Anafikiria pale ni duniani, ile ni yaum almahshara, shekhe, pale ni amali zako zenyewe ndizo zitakazokuokoa. Alafu atamwambia fayaqulu laha, baba atamwambia mkewe, inni atlubu minka hasanatan wahidatan tuhdiha ilayya, mke wangu nataka angalau nipate jema katika kwako, angalau jema moja tu, hasanatan wahida, jema moja tu unipatie kama zawadi, tuhdiha ilaiha, angalau unipatie kama nini, kama zawadi, ili nipate, la'alli anju mimma taraina, huenda ikawa mimi nitaokoka kulingamana na kile unachokiona. Mke atamwambia la utiqu, Sheikh, mimi siwezi, an utika, kukupatia wewe, inni atakhawafu ala nafsi mithla alladhi takhawafta minhu, Mimi siwezi Sheikh, siwezi kupatia mema yangu ati mimi nachukua mema yangu na kuganyia wewe. Wewe duniani ulikuwa wafanya kazi gani? Siwezi. Ni mtu apambane, kila mmoja apambane na hali yake. Alafu fayaqulu Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu atasema wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walau kana dha qurba. Ukisoma Suratu Fatir inasema katika aya, anasema wa in tad'u muthqalatun, huyu mtu ambaye kwamba alikuwa na madhambi mengi, hata akiita usaidizi ili apate kusaidiwa na kubebewa yale madhambi yake, ila himliha, ili kubebewa, la yuhmalu minhu, hakuna mtu ambaye kwamba atakayemsaidia kuyabeba yale, shay'un, kwa kitu chochote, hakuna mtu, kila mmoja ni ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi. Walau kana dha qurba, hata kama ikiwa ni mtu wa karibu, hakuna mtu yoyote atakayekusaidia. Hiyo siku ni siku ambayo kwamba ujiokoe wewe mwenyewe nafsi yako. Yani alladhi athqalathu dhunub, ni yule ambaye kwamba madhambi yalikuwa ni mengi. La yahmilu ahadun, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba atakayabeba anhu shay'an min dhunubihi, kwake yeye madhambi yoyote. Ikhwata al-kiram, kama nilivyosema, tutaisoma hadithi ya mwisho kwa sababu yaum al-mahshara ni siku ambayo kwamba ni siku ya watu kugawanywa amali zao, ni siku ambayo kwamba kila mmoja atapewa kitabu chake. Kesho insha Allah tutaendelea na hadithi ya Muhammad ibn al-Fadli. Kesho tutaendelea mahali tumekoma inshallah. Kesho tutaendelea. Je, baada ya hapo watu kukusanyika, watu kukimbiana, watu kufanya huku na huku, je, kwaendelea nini? Kesho inshallah Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuendelezea na kutuambia kwamba kutaendelea nini. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.